Makafiri hawa wanavyoneemeka, wale wakina Kaisari wanaishi kwenye makasri. Tuambie, sisi tuko tayari kukujengea jumba linaloonyesha kwamba wewe ndiye mtume wa Mwenyezi Mungu. Anawaambia vimani walidunia ila karakibin istadalla tahta shajara. Mtume anawaambia mie na dunia ni sawa na msafiri tu, jua limekuwa kali akaona apumzike kivulini. Kuna mawili, atakiacha kivuli na akiendelea kwamba apumzike sana, kivuli kitamuacha. Ndio sasa mnamjengea kasri la nini? Ndio Mtume, tunafahamu umechoka sana, ukikaa kwenye jua utakuwa lazimika kuhama ukipata kivuli kitakuacha tu, au wewe utakiacha. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwisho katika kumwelezea Mtume, si hatuwezi kumaliza, lakini Mtume kama mume bora, Mtume kama mume bora. Nimesema kwa mfano wa Bi Khadija hapa, lakini niseme kisa kimoja. Katika wakeze Mtume kuna mwanamke anaitwa Ummu Salama, Hindu binti Ramla, Ramla binti Utba, sijui nadhani kama hivyo, Hindu binti Utba, Ummu Salama alikuwa na mumewe anaitwa Abu Salama. Abu Salama wakati anakufa akamwita mkewe akamuombea dua, Allahumma inni as'aluka an tarzuqa zawjati zawjan khairan minni la yukhziha wala yu'dhiha abada. Mwenyezi Mungu, ninakuomba, ninakuondoka, dalili za kufa zimefika, ninakuomba nitakapoondoka mruzuku mke wangu mume bora baada yangu, mume bora baada yangu, mume ambaye hatomfedhehesha, mume ambaye hatomdhalilisha, mume ambaye hatomuudhi. Sisi kabla ya kufa kuna uwezekano ukamwita mkeo na kumuhusia. Mmoja katika usia mzito ambao utalazimika umpe na masahafu aape ni kukuhakikishia kwamba haolewi baada yako. Sawa sio sawa? Ndio, huwa inauma, si ndio? Wote tunasema mfano huo. Yaani hapa italazimika, pamoja na mengine yote nakwambia siwezi kufanya hivyo, lakini hili la kuolewa utamwambia sasa na masahafu shika hapa, siwezi kuolewa, watoto wenyewe wadogo hao. Sawa. Sasa na hata unapoachana na mkeo utatamani kama kwako alipanda pikipiki, akiolewa na mwanaume mwingine akose hata baskeli ili aone wewe bado ni bora, sivyo? Sivyo?
Ndivyo.
Yaani kwamba ili tu aone kwamba huko kama alikuwa anakunywa chai haina mkate wala kitafunwa, kwa mume mwingine akose hata hiyo chai, ili tu wewe uendelee kuwa bora. Sasa huyu anasema Mwenyezi Mungu mpe mke wangu mume baada yangu, mume bora kuliko mimi. Kafa wachache, kafa Abu Salama. Baadhi ya masahaba kwa lugha ya kwetu wanasema wakaanza kumnyemelea, wakihitaji kumposa. Kenda Abubakari kutaka kumposa Umu Salama. Umu Salama anasema ya Ababakari, ma raaitu zawjan khairan min Abi Salama, ewe Abubakari, sijaona mwanamume bora kuliko Abu Salama, sijaona. Kadhalika wakenda na masahaba wengine tunaowajua kina Umar. Jibu la Umu Salama lilikuwa ni hilo. Mwishowe Mtume akatuma mjumbe mshenga. Sasa hili la kwamba sijaona mume bora likawa halipo. Tuliambiwa hapa mwanzoni kwenye nasaha kwamba annabiyu aula bilmu'minin, Mtume ndiye mtu bora kuliko wao wenyewe waumini nafsi zao. Kwa hiyo huwezi kusema hujaona mwanaume bora, huwezi kusema lugha hiyo kwa Mtume. Yeye ndiyo khairul wara, mbora wa viumbe vyote. Lakini Umu Salama akaja na mambo matatu kumwambia yule mshenga wa Mtume. Kamwambie Mtume, jambo la kwanza, kamwambie Mtume kwamba ana akbaru minhu sinna, mimi Umu Salama ni mkubwa kwake kwa umri. Na unajua wanaume huwa wanapenda mwanamke atakayemuoa kwa uchache sana, kwa uchache. Kuna vigezo vimewekwa, sio? Na hata kwenye ile A B C D E F G Wazungu wameweka kama vigezo vya ndoa, yaani ile A kwa maana ya age, B body structure, yaani lazima uvitazame hivyo vitu, sivyo? Sasa age lazima uzingatie umri. Mwanamume anataka amuoe mwanamke anayemzidi labda kwa uchache miaka 5, si ndivyo? Ndio. Sasa Umu Salama anasema mie mkubwa, la kwanza. La pili, mie nina watoto wengi. Umu Salama kaniacha, Abu Salama kaniacha na watoto nadhani wasiopungua 4. Najua hali ya maisha ya Mtume, sipendi huu mzigo nimtwishe. Na la tatu, ana shadidatul ghaira la utiqu al-aisha ma'a an-nisa'i ghairi. Sema mimi nina wivu sana, sina uwezo wa kuishi ukeweza, sina. Leo kuna lugha fulani huwa wanawake leo hawana imani bwana. Mwaka ukimwambia tu mwanamke unataka kuongeza, hapana, swala la ukeweza sio la imani shekhe, wala usihusishe na imani, usihusishe na imani. Nimekwambia hapa Mtume alimpenda Bi Khadija upeo. Baada ya kufa Mtume alikuwa anamtaja vizuri Bi Khadija mbele ya Aisha, akichinja mnyama anagawa sadaka kwa mashoka wa Bi Khadija. Aisha hakuwahi kuonana naye wala kuishi nyumba moja, lakini kitendo cha Mtume kumtaja taja Bi Khadija mbele yake kilikuwa kinamkera. Aisha hana imani. Allah, hana imani. Hilo la kwanza. Lakini Mtume alikuwa maskini hohe hahe, wanasema Waswahili pangu pakavu pia mchuzi. Maisha yake huwezi kuyalinganisha pamoja na umaskini, lakini wakeze Mtume hawakuacha wivu. Wewe una gari, mkeo asiwe na wivu eti maana yule hata wanalala kwenye, sisi wetu tunasemaga wanalala kwenye kamsengele, yaani ile mikeka fulani hivi, virago vile. Ndio maisha ya Mtume. Hana hata baskeli, lakini Aisha alikuwa anapata shida, na hata wakeze wengine wanapata tabu kwa wivu. Hana lolote. Wewe ndio una usafiri wako wa maana, na watu wanakuja kujua kwamba kuna chochote kwako, mkeo asiwe na wivu. Kwa hiyo ni masuala ya kimaumbile yasihusishwe na imani. Ndio maana hata huyu Umu Salama anasema siwezi kuishi ukewezi, siwezi. Huyu mjumbe aliporudisha ujumbe kwa Mtume, Mtume akamwambia rudi, kamwambie in kunti kabirata sinni fa inna rasulallah akbaru minki sinna. Anasema kama wewe Umu Salama ni mkubwa kwa umri, utakuwa ni mkubwa kwa umri kwa Muhammad, lakini mtume wa Mwenyezi Mungu ni mkubwa kwako kwa umri. Hapa lazima tufahamu kuna vitu viwili. Kuna ule umri wa idadi, kuna umri wa thamani na kuna umri wa akili. Unajua IQ? IQ unajua? Wanasemaga IQ ni hisa ya akili, yaani ule uwezo mkubwa wa akili. Sawa? Vipimo vya IQ ili ujue mtu IQ yake kubwa. Sawa? Huwa vipimo unachukua ule umri wa